إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. عباد الله، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, anastahiki kushukuriwa, kuhimidiwa na kutukuzwa. Swala na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wake wa nyumbani na masahaba zake watukufu na Waislamu watamfata kwa wema hadi siku ya malipo. Waja wa Mwenyezi Mungu, maneno ya kweli ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na njia ya kufata ni njia aliyokuja nayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na mambo mabaya ni mambo ya kujianzia. Kila cha kujianzia ni uzushi, kila uzushi ni upotevu, na kila upotevu ni motoni. Waja wa Mwenyezi Mungu, mwogopeni Allah ukweli wa kumwogopa, na shikamaneni na kamba yake ambayo ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, bila shaka hamtopotea. Na jiepusheni na yale ambayo Allah kayakataza, bila shaka mtazipata ridhaa zake. Nafanyeni yale ambayo Allah kaamrisha, bila shaka mtaipata pepo yake. Ndugu zangu Waislamu, jamii leo katika msiba uliokuwa mkubwa, msiba ambao haukuacha wakubwa wala wadogo, msiba ambao ulipeleka wanawake kwa wanaume na wazee kwa vijana hadi watoto, msiba ambao umezunguka kwenye hali yetu yote, ikiwa ni kilio ama harusi, ikiwa ni kuzaliwa ama kuumwa. Msiba huyu umezunguka katika jamii kwenye pande zote, na bila shaka msiba huyu Waislamu Kama hatukutizama vizuri tutaangamia, maana msiba huyu umehama daraja na kuelekea kwenye sehemu ya kuonekana kwamba sio msiba wala sio matatizo. Ni msiba ambao haikuwa hali yetu sisi Waislamu kuifanya ama kuiangukia, bali msiba huyo umeenda vibaya na umeelekea hadi Waislamu kuona kwamba ni jambo la kawaida. Ni msiba gani waja wa Mwenyezi Mungu? Ni msiba ambao unaujua wewe na ujua mimi, na bila shaka labda msiba huyu nimeshaangukia ndani yake na wewe ndani yake umeangukia. Allah tunusuru na tujalie kuwa wenye kusikia na kutekeleza. Msiba wa mziki, mziki ambao katika jamii yetu leo umeonekana ni kawaida, hali ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammadun sallallahu alayhi wasallam katika sheria yake ametufunza, na bila shaka haiwi kwa mwaminifu mwanaume wala mwaminifu mwanamke pale ambapo Allah na mtume wake wanahukumu jambo kuwa khiari yake. Haiwi kwa mwaminifu jambo kama hili, bali kwa mwaminifu ni pale ambapo jambo litatokea ambalo halieleweki, jambo litatokea ambalo hili jambo labda litampa mashaka yule ambaye atakayelifanya, jambo litatokea ambalo hili jambo labda yule ambaye limemkuta hajui afanyeaje. Allah akatuhusia ndani ya Qur'ani akasema, pale ambapo mtakapokorofishana kwa jambo lolote, farudduhu ila Allahi wa rasul, lirejesheni kwa Allah na mtume. Bila shaka Allah na mtume wake atakuonesheni ufumbuzi wa hilo. Ndugu zangu Waislamu, sio leo haya yameanza, bali yalianza zamani na katika umati zilizotangulia. Sio haya mwanzo tunayaona leo, bali waliokuwa kabla yetu waliishi nayo. Na sheria yetu, ndugu zangu Waislamu, haijaacha jambo lolote, bali lilifunza. Sheria yetu haijatuachia jambo, bali litufunza kama ni halali ama ni haramu. Fa innal halala bayyin wa innal harama bayyin, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, halali iko wazi na haramu iko wazi. Allah subhanahu wa ta'ala aliyasema ndani ya Qur'ani kwenye aya isiyokuwa moja, na wafasiri wa Qur'ani wamefasiri Qur'ani katika hali isiyokuwa moja kwa kutuonesha ya kwamba Allah amekataza mziki kwa maana ya mziki hasatan, pamoja na kuwa mziki umeongeza na mambo mengine yaliyokuwa maovu. Allah anasema, wa minan nasi man yashtari lahu alhadithi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwa. Miongoni mwa watu kuna wale ambao wanaochukua maneno ya upuudhi ili wawapoteze watu katika njia ya Allah bila elimu, na wanafanya Qur'ani kuwa ni mambo ya upuudhi. Wafasiri wa Qur'ani wanasema lahu alhadith, bila shaka ni mziki. Allah anasema ndani ya aya hii kwamba kuna watu wanachukua huyo mziki ili wawapoteze watu katika njia ya Allah. Na pia isitoshi, baada ya kuwa wao wanafanya hayo, baada ya kuwa wao wanatekeleza hayo, wanachukua maneno ya Qur'ani kwamba ni upuudhi, wanachukua maneno ya Qur'ani kwamba hayafai. Na matokeo, ndugu zangu Waislamu, bila shaka mnayaona, bila shaka mnaishi nayo, waja wa Mwenyezi Mungu. Haya tunayaona kwa wale wanaopenda kusikia mziki, si kwamba kwa wale wanaopenda tu kusikia mziki, bali ni kwa Waislamu wote katika jamii yetu ya leo.
Qur'ani kuisikiliza ni kama vile haimpi raha. Qur'ani kuisikia ni kama vile haiathiri moyo. Qur'ani kuisikiliza ni kama vile haitulizi yale ambayo yanayopatikana ndani ya nafsi. Hali ya kwamba Qur'ani kwetu sisi ni utulivu wa moyo. Qur'ani kwetu sisi ni uongofu duniani. Qur'ani kwetu sisi ni ladha ya nafsi. Lakini ladha yetu hii iko wapi? Haiwezekani tuionje ladha hii. Kwa nini? Kwa kuwa tumeshaifanya Qur'ani kuwa imehamwa. Tumeshaihama Qur'ani. Na tulihama kwa njia gani? Tulipenda mziki, ndugu zangu Waislamu, na dhidani la yajtamiani, mambo mawili yaliyokuwa kinyume hayakusanyiki fasi moja. Hauwezi ukaupenda mziki na ukaipenda Qur'ani. Jitizame nafsi yako, mja wa Mwenyezi Mungu. Allah anasema ndani ya Qur'ani ya kwamba kuna watu wanapenda mziki, wanauza mziki ili kupoteza watu katika njia iliyonyooka, alafu wanaifanya Qur'ani kwamba haina maana, ni upuuzi. Waja wa Mwenyezi Mungu, hiyo ni aya ya kwanza ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisema ndani ya Qur'ani, ameisema kwa kutufahamisha ni nini hukumu ya mziki. Aya ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa antum samidun. Aya hii inapatikana katika Suratun Najmi. Aya hii imekuja baada ya kutuonesha ubora na utukufu wa Qur'ani. Allah anasema afamin hadha alhadithi ta'jabun, je, ni kwa hii Qur'ani ndiyo mnapuuza na mnacheka, mnashangaa, mnaona kwamba haina maana? Watadhakuna wala tabkun, na mnaposikia Qur'ani kwa upuuzi mnacheka na wala hamlii. Wa antum samidun, na nyinyi mnasikiliza mziki. Wafasiri wakubwa wa Qur'ani wanasema neno hii wa antum samidun, maana yake na nyinyi mnaimba. Bila shaka ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hizi mbili anatuonesha wazi wazi kwamba Qur'ani na mziki ni mambo mawili tofauti toka zama zile ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ametumwa. Mziki ulikuwa kivyake na Qur'ani ilikuwa kivyake, na njia walioitumia makafiri ili wawapuudhie, wawaoneshe Waislamu kwamba Qur'ani ni upuudhi, walitumia mziki. Naam, Allah aliyasema haya toka zamani, pale ambapo Ibilisi lain anafukuzwa kwenye rehma zake, Allah alimwambia haya ya kwamba atawapoteza watu kwa sauti yake. Wafasiri wa Qur'ani aya hii wanasema ya kwamba sauti ya Ibilisi ni mziki, na bila shaka leo tunaona yale ambayo mziki inakusanya katika kupoteza watu, tunaona yale ambayo mziki inakusanya katika maovu, inakusanya kama vile maovu yote: wizi, utapeli, uongo, uzinifu, kuwa mbali na sheria ya Allah, kutokuswali na mengi katika maovu ambayo mziki unakusanya. Haya hatuyasemi kwamba hatuyajui, tunayajua, maana tunayaishi, tunayajua ni haya tunaishi katika maisha yetu. Shaitani ikawapoteza watu kwa sauti yake. Mziki unakusanya mengi katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayaharamisha. Bila shaka Iblis alipewa hii kwa sauti yake ili awapoteze watu, na watu hawa wanapotea leo katika jamii, kwa kuwa wengi miongoni mwa watu wanaona kwamba raha ni kusikia mziki, na kweli wanapewa raha na wanasikia raha. Raha hizi sio raha za hakika. Raha za hakika ni kutulia nafsi pale ambapo Allah anapotajwa ndani ya kitabu chake. Ukiona umenyimwa raha hii, Ukapewa raha ya kutulia nafsi yako ukisikiliza mziki, bila shaka jua ya kwamba umeelekea kule katika ombi la shaitani alivyomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na bila shaka aya hii iliendelea, Allah anasema waiduhum, na waahidi. Shaitani atamwahidi mtu mengi katika hayo, na wala haiwi ahadi ya shaitani isipokuwa upuuzi na uongo, hazitotimia. Ni kweli ndugu zangu Waislamu, leo katika jamii twaona wale ambao ni matajiri wametoka kwenye mziki. Inapumbaza baadhi ya vijana na kutaraji na kutegemea kuanza kuimba, labda wanaona wakiimba nao watakuwa matajiri. Allahu musta'an. Ndugu zangu, maisha ya dunia Mwenyezi Mungu alipiga mfano akasema kwamba maisha ya dunia ni lahwun wa laibun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad kamathali ghaithin a'jaba al kuffar nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama. Ndio maisha ya dunia haya ndugu zangu Waislamu, upuudhi, mchezo, kushindishana kwenye mali na watoto, mwisho ni nini? Mwisho ni kufariki na kuondoka, unaacha. Hakuna manufaa kwenye hayo, wala hakuna maufaulu kwenye hayo. Bila shaka ndugu zangu Waislamu, leo jamii inapotea kwa kudhani kwamba huko kuna uongofu, kwa kudhani kwamba huko kuna maisha na kuna utulivu. Hapana, hakuna utulivu. Tuzindukaneni waja wa Mwenyezi Mungu. Hizo ni baadhi ya aya kwenye aya nyingi zinazopatikana ndani ya Qur'ani kuhusu uharamu wa mziki. Bila shaka na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyasema haya katika hadithi zake sehemu nyingi, katufunza kwa kutukataza kitendo hichi ambacho leo tumeshaanguka ndani yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema itafikia watu yastahilluna alhira walhariri walmaazif, itafikia watu watahalalisha uzinifu, watahalalisha hariri na watahalalisha vinanda vya mziki. Wala Mtume hajasema mziki, amesema tu vinanda vya mziki. Na neno hili kusema watahalalisha, moja kwa moja akilini naingia kwamba hili jambo ni haramu, ndio maana watakaokuja watalihalalisha. Maal asafi, jambo linalosikitisha waja wa Mwenyezi Mungu, leo kuna baadhi ya watu wanaimba na kusema kwamba ni miziki za Kiislamu, na wanabadilisha jina tu, wanaipa jina labda jina hii itafanana, wanasema ni kasida. Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu ndiyo msiba, huyu ndiyo msiba. Hata jamii yetu leo inakuwa ikiingia Ramadhani, nyumba za Waislamu ukizitembelea utazisikia ngoma zinapiga, eti wanamwimba Allah. Ni ipi tofauti ya haya na tofauti ya Wakristo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema ndani ya Qur'ani, utazijua nyumba zao kwa makofi na kengere, utazijua nyumba zao kwa hayo. Leo na sisi nyumba zetu zitajulikana kwa kupigwa dufu na kupigwa ngoma. Ndiyo nyumba zetu zitajulikana kwa hali hiyo. Hayo siyo mafunzo ya Kiislamu, hayo siyo utulivu wa moyo wa Muislamu. Utulivu wa roho ya Muislamu ni kusikiliza Qur'ani. Ndugu zangu Waislamu, jamii imeelekea kwenye haya na kuona kwamba ndiyo sawa, mpaka ikapumbazika na kuanguka kabisa kwa baadhi ya watu wakaimba na kupanga maneno, labda twasema maneno mazuri, labda twasema maneno ya nasaha, wakasahau maneno mazuri ambayo yanatoka kwa Mwenyezi Mungu kupitia ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasahau nasaha kubwa kutoka kwa mbora wa viumbe ambaye alisema watu watafikia kuhalalisha vinanda vya mziki. Haiwi kheri hata kama ataimbiwa mfalme, haiwi kheri hata kama ataimbwa Mwenyezi Mungu, haiwi kheri hata kama itafunzwa dini, kama ndani yake mtapatikana makatazo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, zindukaneni kwenye hili, achaneni na haya, rudieni kwenye tabia ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyotufunza, rudieni kwa mafunzo ya mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoiacha. Bila shaka tutafaulu na tutaongoka. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa kwamba tunasema haya, bila shaka tunayaona yaliyokuwa wazi. Ikiwa kwamba tunazungumza leo, bila shaka ni sababu muweze kuyasikia na kuyafata. Ikiwa kwamba tunakufunzeni haya, bila shaka ni mapenzi makubwa ambayo tuko nayo, ndo tunakuombeni kubadilika. Mziki, ndugu zangu Waislamu, unazidi kuwa haramu pale ambapo unakusanya haramu zilizokuwa zingine. Haramu ya kwanza ni vinanda vya mziki. Vinanda vya mziki ni haramu kuvisikia, kama alivyofunza Abdullah bin Umar kwa mtumishi wake na kumwambia ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale walipokuwa wanatembea, akafunga masikio yake na kuziba kabisa, baada ya kuwa anamsikia mchungaji anapiga kinanda cha mziki kama vile kujiliwaza katika pori mwenyewe na minyama yake. Akaendelea mpaka pale alikuwa hasikii, akamwambia mtumishi wake ya kwamba Mtume aliyafanya haya na akasema ni mizmaru shaitan, ni vinanda vya shaitan. Na bila shaka vinanda hivi ni makosa. Pale ambapo Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu alimwambia binti yake Aisha alipomkuta watoto wanampigia vinanda hivyo, akasema mizmaru shaitan, ni mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hawa ni masahaba watukufu waliotekeleza. Bila shaka mziki unakuwa ni haram zaidi pale ambapo unazidisha ndani yake vifaa vya mziki ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kavikataza. Vifaa vyote ambavyo leo vimeongezeka, kuna drum, kuna sente, kuna gitara, haya yote kuyasikia ni makosa, kuyasikia ni makosa, kuyauzisha ni makosa, kuyanunua ni makosa. Haya ndugu zangu Waislamu ni mafunzo ya dini yako. Haya ndugu zangu Waislamu ni uongofu wa maisha yako. Ikiwa utayafata, haumfaidishi anayekwambia, unajifaidisha nafsi yako pale utakapokwenda kaburini kwako mwenyewe. Mziki ni haramu pale ambapo unadhihirisha sauti ya mwanamke ambaye ameshabaligh, pamoja na kuwa leo kuna baadhi ya nyimbo zinaimbwa hata kwamba ndani yake anaimbwa Allah, lakini wanaimba wanawake, wanawake wanaimba, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala takhda'na bilqawli, wanawake wasirepeze sauti zao wakaja kupata matatizo wale wanaume wenye kuwa na madhara na maradhi ndani ya nafsi zao. Wanawake wasirepeze sauti zao. Kwa nini? Kwa kuwa sauti ya mwanamke haiwi ya kudhihirika. Kama mwanamke kakataliwa kutoa adhana, kwa nini leo mnamruhusu kuikaa kwenye maiki na akaimba? Waislamu hamjifikirii haya. Kama mwanamke kakataliwa kuswalisha kwa sauti mbele ya watu, kwa nini leo mnampa maiki kwenye studio zenu na kuimba, hata kama ataimba kama kwamba ataimba nyimbo mnazodhani kwamba ni nyimbo za Kiislamu na kuziita kaswida? Ni haramu Waislamu. Allah amekataza haya, si mfano uko wazi. Mwanamke haadhini kwa nini? Kwa kuwa sauti yake ni fitna kwetu. Mwanamke haswalishi kwa nini? Kwa kuwa sauti yake ni fitna kwetu. Zindukaneni Waislamu. Inakuwa haramu mziki pale ambapo inamvua mwanamke nguo Na Allah anasema ndani ya Qur'ani kumwambia Mtume, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain. Waambie wake zako, binti zako, bali na wanawake waaminifu wote wajiteremshie vizuri jilbabi zao. Hayo yatawapelekea waheshimike wala hawatoudhika, yatawapelekea wawe na heshima. Lakini miziki leo inafanya nini? Haiwi mziki mzuri kama haujamvua mwanamke nguo. Na wale wanaodhani kwamba wananyimba nyimbo za Kiislamu tunaziona zinazunguka labda kwenye jamii na kwenye manyumba za Waislamu. Wanawake wamevaaje? Wanawake wamejistiri aje? Kweli wamejistiri, na Allah anasema wala yubdina zinatahunna, na hawa wanawake wasidhihirishe mapambo yao. Ni wapi waliimba hawakujipodoa? Ni wapi waliimba hawakujiremba? Ni wapi waliimba hawakuvaa nguo za fitna, hata kama watazidai kwamba ni nyimbo za Kiislamu? Ni fitna kubwa ndugu zangu Waislamu hii ambayo leo imetuingia katika jamii yetu. Mziki unakusanya haramu nyingine, kukusanya wanaume na wanawake fasi moja, na haya tunayaona, wanaikaa mbele wanaume, wanaikaa nyuma wanawake, na wanaimba, na wakati mwingine wanashikana wanaume na wanawake. Haya tunayaona hata kwenye zile nyimbo wanazodai ni nyimbo za Kiislamu. Hakan siyo nyimbo za Kiislamu. Dini yetu imekataza haya. Kama ingelikuwa ni halali Waislamu, si misikitini kwetu tungelikaa na wanawake. Kama ingelikuwa ni halali wanaume na wanawake kuchangana sehemu moja, si tungeliweka ukuta baina yetu, tungelichangana tu. Lakini ni makosa Waislamu, haifai mwanaume na mwanamke kuikaa sehemu moja, kwa kuwa ndani yake mna fitna nyingi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yakhluwanna ahadukum bimra'atin illa kana shaitanu thalithuhuma, hawaikai mwanamke na mwanaume sehemu moja isipokuwa shaitani ni watatu wao. Nafsi zetu tunazijua Waislamu ni mbovu. Leo tunaziona CD zimetoka, tunaona wameimba, wameandaaje hawa? Si waliandaa wanaikaa pamoja? Si walisafiri pamoja? Si walienda sehemu tofauti pamoja? Kwani dini haijakataza mwanaume na mwanamke kusafiri sehemu bila maharimu? Mbona haya yote ni makatazo ambayo miziki ambayo leo tunaishi nayo imeyakusanya. Ni makosa mwanaume kujiremba kwa kuimba. Haya dini yetu imeyafunza. Mbona haya yote yanakusanyika katika miziki hayo ambayo leo inapumbaza jamii nzima? Tumuogope Mwenyezi Mungu kweli wa kumuogopa, na tushikamane na dini yake ukweli wa kushikamana nayo. Bila shaka tutapata ufaulu duniani na akhera. Wacha wa Mwenyezi Mungu, usia huyu nakuhusieni kwenye khutba ya leo, sio tutoke nayo ama tutoke na mili yetu tuziache, tuache khutba msikitini alafu tutoke na mili yetu. Hapana, tunasema haya kwa kuwa dini ni kunasihiana, tunasema haya kwa kuwa dini ni kuongozana, na tunasema haya ili yasikilike na yatekelezeke. Hakuna mziki wa Kiislamu, bali mziki katika jamii ya Kiislamu, katika dini ya Kiislamu ni haramun, tena haram. Bila shaka fitna ziko nyingi, waweza kusikia mtu anatoka na kusema sio haramu, wanasema kadha na hivyo. Haya tumchukulie, si dini yetu kunasihiana. Kama utaacha mziki utapata dhambi, kama utaacha kusikiliza utapata dhambi, hautapata dhambi, bali ukiacha kusikiliza utasalimika. Kama ni dhambi utakuwa umesalimika nayo, na kama sio dhambi utakuwa haujapata dhambi kuachana nayo, utasikia Qur'ani na utaipenda. Bali ndugu zangu Waislamu, hakikatan tutakapoacha kuacha kupenda kusikia mziki, Utapenda kusikiliza Qur'ani, na pale ambapo utaona nafsi yako mara nyingi haitaki kusikia Qur'ani, bila shaka jua ya kwamba umeipa mapenzi yaliyokuwa makubwa zaidi ya Qur'ani. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.